I'm not mistaken, ndo msanii pekee Tanzania mwenye BET East Africa, wewe na Eddy Kenzo, si ndio?
Ndio. Ndio.
Kuna miaka mingi sana imepita hapo.
Kweli.
Sisi hatujamuona Rayvanny kwenye BET.
Kweli kabisa.
Ukiondoa ile nomination ya Grammy, kwenye tuzo zingine kubwa pia hatujamuona Rayvanny.
Ndio. Ndio.
Vitu vingi vimezungumzwa na unaona wewe unaona comment kwa sababu unasoma pia.
Ndio.
Rayvanny kashuka, Rayvanny nini?
Ndio.
Mimi naomba tuanzie hapo. Nafasi ulionayo kama Rayvanny ya kuwa msanii ambao unatuwakilisha, ndio msanii pekee mwenye BET tuzo kubwa sana. Na ndio maana juzi ya Bichamsi ingawa alikosa. Nafasi yako ambayo unayo na umepewa heshima hiyo, unaitumiaje kwenye muziki wa Bongo Flava? Hilo la kwanza. Na hivi vitu ambavyo tumepita miaka mingi hatujamuona tena Rayvanny kwenye nomination za tuzo kubwa kama vile, je, kuna sehemu ambapo hatujafika kwa standard ambayo tumeseti, au wewe labda hujaamua kwenda labda kusubmit ngoma zako na vitu kama hivyo? Hebu tuelezee kwa nini muda mrefu sana umepita tujamuona Rayvanny kwenye hizo tuzo kubwa?
Tuzo kubwa za maana, ukiwa na maana BET au tuzo zipi?
Yes.
Unajua BET wanaweka nominations za wasanii na wao ndo wanaamua msanii gani wamweke, msanii gani wasimweke. Na speaking about BET, mimi nishashinda tuzo ya BET. Umeelewa sijui? Kwa hiyo kama ilikuwa ni ndoto ya kuipata BET tayari ninayo. Hivyo vingine vinakuwa ni extra sasa kama watataka wakuweke tena au na nomination tena, lakini nilisema pia kwenye speaking about BET, nimekuwa nikipata emails nyingi sana za BET. Na ukiangalia hata ule mwaka ambao Davido kashinda tuzo za BET uliona wananipost na bado kuna watu ambao na communicate nao ambao wako BET Awards. Kwa hiyo ni swala la kawaida tu kuwa kwenye nominations au usiwepo kwenye nomination ni kawaida. Lakini speaking about tuzo zote kiujumla, nishashinda tuzo nyingi na of course nakuwa nominated. Nimeshinda tuzo ya Diafa Award. Leo sijui ilikuwa ni 2022 kama sikosei. Ni tuzo kubwa sana kutoka Dubai. Umeelewa sijui? Tuzo nyingi sana zingine ambazo nimekuwa nominated. Nilikuwa kwenye tuzo nominated Colombia. Umenielewa sijui? Acha tu kwamba ni tuzo kuwa nominated. Mimi ndio msanii wa kwanza kutoka Afrika. Sio East Africa, sio Tanzania, Afrika kuperform kwenye MTV wa kwanza. Ile tuliperform na Maluma Hungary Budapest.
Budapest, yeah.
Umeona? Na hiyo ilikuwa mwaka gani sasa? Ilikuwa ni 2021. Na mimi nimeshinda BET 2017, kwa 18, 19, 20, 21, 22, 21, karibia miaka mitano ilipita nikaja kuperform kwenye MTV. So speaking about kwamba kutoka BET yametokea mambo mengi sana hapa katikati ambao ni international, ambao ni ya kimataifa, ambao matuzo, kolabo, umeelewa sijui?
Matuzo na collabo.
Wewe ni mtu ambaye waga tunaongea sana kwa sababu mimi nafuatilia sana interview zako, fact zako unazoongeaga za watu tofauti tofauti. Mimi ni mtu ambaye napenda sana kufuatilia vitu.
Shukrani brother.
Kwa hiyo speaking about international au global way ninavyosemaga ni vitu ambavyo navihangaikia na vifanya. Kwa hiyo kwa sababu ni vitu vinafanyika nje au sio bana? Sometimes mtu anaweza wa ndani asi sense.
Asema.
Umeelewa sijui? Nilikwambia collab yangu nilifanya ile Flowers iliyopita. Ya wimbo unaitwa Mia More. Nilifanya na Matias Damasio, nikafanya na Jerison Israel kutoka Angola. Huyu Matias Damasio is one of the biggest artists kutokea Angola, lakini sana na base Portugal. Umeona hata show zake nyingi wazungu nini nini. Tulifanya ile kazi ingawa kumanage kutokea kwenye video tulifanya na Jerison. Ulikuwa ni wimbo namba 1 Angola. Na wimbo ambao umenipa mafans wengi zaidi Angola, Mozambique, umeelewa sijui?
Yeah.
Na nilienda kufanya show pia Angola.
Angola, remember that.
Sehemu imejaa, hall imejaa, watu wanaimba mstari kwa mstari.
Okay.
Kwa hiyo it's about plan. Ni vile ambavyo mtu unakuwa umejipanga. Kwa hiyo speaking about tuzo, mimi nashukuru kwamba ulishaingia ukashinda, then ikitokea next time umekuwepo kwenye tuzo utakuwepo.
Okay.
Lakini pia mimi na wish kubwa zaidi ya ile labda ni Grammy na na vitu vingine pia.
Unaitamani Grammy.
Of course.
So Rayvanny, unahisi una overall, unahisi una deserve kupewa hivyo au hupewi heshima ambayo unahisi wewe una deserve kuwa nayo? Kwa sababu nimeona vitu vimetokea vingi sana hapa katikati. Kwenye baadhi ya vitu watu wakimention wanasahau sana kulitaja jina Rayvanny kwenye vitu vingi ambavyo mimi sitaki kuvitaja taja sana hapa.
Kweli.
So that's mimi mwaga nakaa nawaza najiuliza labda mwamba waga anahisi hapewi heshima yake kwa sababu mimi naamini vitu vingi vimefanya vikubwa sana.
Kweli.
Mimi nataka kujua perception yako baada ya kuona hivyo vitu vinatokea mitandaoni.
Kweli.
Watu wengi wamekuwa na mindset hiyo. Lakini sema tu hamna. Mpaka wewe unaona hivyo, maana tayari umeshaona na ukubwa au msanii kuwa mkubwa, kwanza unatakiwa uwe na fact na
Yes.
umeelewa sijui. Kwa sasa mimi najijua tayari I'm the best, najijua tayari ni msanii mkubwa, najijua tayari niko level fulani ambao najua naitaka na kuna nyingine ambao nakuwa naitaka. So mtu mwingine aidha aongee au asiongee, hiyo issue inakuwa iko upande wake. Lakini pia for now, Mando, mimi nakwambia kitu kimoja.
Okay.
Mimi I'm not looking for si mimi si zunguki eti niende nitafute heshima yangu. Yaani kwamba wanatakiwa niheshimu, hawanipi heshima yangu, hapana. Tayari ushakuwa na heshima haijifichi. Watu bana, kitu cha ukweli hakijifichi. Kwa hiyo mashabiki wa Rayvanny, wale watu ambao wanamsupport Rayvanny wasijione wanyonge kwamba mwanetu tunamkubali lakini kama hapewi heshima, hapana. Sisi hatuombi heshima, heshima tunayo. Sasa kama heshima tunayo, whether waongee au wasiongee, but in reality they know, wanajua kabisa kwamba jamaa labda ni mzuri kwenye kitu hiki, jamaa ni noma kwenye engo hii, engo hii tumpe heshima yake. Kwa mfano mimi nimepost show ya South Sudan, it's almost the whole industry na wasanii wenzangu, viongozi, watu wa kawaida, then what I need more, umeona nyinyi mmeposti pia, Mando mmeposti, ameiongelea, umeelewa sijui kwa that's all I want. Ingawa unachokisema kipo sana, watu wanaongea kwamba bana jamaa anafanya hivi, lakini watu wanamsahau. Hapana, mimi hata ukinisahau utakumbuka tu wewe mwenyewe, umenielewa sijui. Na kuna sehemu nimeongea kwamba mziki ni kama primary, unaenda sekondari, unaenda mpaka chuo huko. Kwa msanii unapoanza kutoka labda ndio uko kindergarten unaenda, baadaye unakuja unakuwa primary, baadaye unaenda unakuwa sekondari mpaka chuo. Sasa ina depend. Kuna wengine ambao walianza primary, walianza kindergarten wakaishia hapo hapo. Kuna wengine walienda primary wakaishia primary. Kuna wengine walienda wakaishia sekondari. Kuna wengine unanielewa sijui top nini wanaita ile? Achana na hizo big three. Top nini zile top search sijui za wasanii wame nini?
Chat.
I don't do that. Mimi na no, nisikize.
How, why, how and why?
Mimi nina plani zingine ambazo za kufanya vitu vingine ambavyo sijawahi kuvifanya before.
Okay.
Mimi mambo ya top chart sijui top nini ushakaa mpaka naona kizunguzungu, hizo trending nimekaa sana.
Okay. So Rayvanny,
Unanielewa? Nielewe point yangu. Sisemi eti I don't value it au siheshimu, lakini naweza kufanya vitu. Juzi nilikuwa nafanya show Sudan. Wewe umeona ile show nilisema ilikuwa na watu wangapi?
20,000?
Watu 50,000 Mando.
50,000, 50,000.
Ni uwanjani wamejaa. Kwa hiyo ukiangalia unaona kabisa ni no.
Lakini
Ukiangalia ni politics ambazo watu wanaamini watakushusha.
unahisi nani anatengeneza hizo politics?
No. I know everything. Najua mimi vitu vingi sana.
Sasa ndo maana mimi nataka kufahamu.
No, I don't want, no. Ukishaanza kuongea eti kuna fulani ananipiga vita, it's like you are fighting with someone.
Ni wadau, wasanii.
Tusibishane, Elmando.
No, mimi si bishani.
Elmando, tusibishane. Isiwe kama ni argument.
No.
We are very, tunaongea very normal. Yes. Uongo uongo, vitu vitu kuwajaza watu ili mradi uaminishe watu. Mimi siwezi kuzunguka kila sehemu eti nijipiganie nasema eti mimi ni noma, hapana.
Uaminisho.
Nafanya kazi yangu, mashabiki zangu wana support.
Okay.
What I'm doing na deliver kile kitu ambacho natakiwa nikifanye.
Okay, leo hii mimi Rayvanny nikiulizwa leo na hii waga sio sijazungumza mara ya kwanza, mara ya mbili, mara ya pili. Ukinitajia mimi, kwa sababu soko ambalo linalipa kwa muziki ni kimataifa. Hiyo hata duniani, hata wenzetu wakina Chris Brown wanafanya, ndio maana wanaweza kufanya show Amsterdam, Australia, wapi wapi. Ukiniuliza mimi international wise nitasema Rayvanny inawezekana wanapishana baadhi ya vitu labda na Diamond, kwa sababu kuna vitu wamefika Diamond hajawahi kufika. Leo huwezi kusema Diamond kashinda B na B, tayari kuna sehemu kuvuka, si ndio? Tuna namba chache sana nje. Leo ukimtaja Diamond, ukimtaja Rayvanny.
Mimi nafikiri kwa wasanii wengine ni kubadilisha mindset na kujaribu vitu vipya. Ujue kwa hii industry ya Tanzania, hata hapo ukiniamsha, yani hata saizi hapo ukinipigia beat hapa ya Bongo Flava na kuandikia hit song muda huu. No, Nora Fatehi nimeimba naye na tukakubaliana kwamba ikae katika No, sio hisia.
Wewe unahisi
What I'm trying to tell you ni kwamba I have songs, nina nyimbo ambazo zina nafasi Na zina numbers na zina nguvu.
Lakini haziwezi kufikia Tetema.
Sio kufikia Tetema. Sasa wewe unachanganya. Hivi kwa mfano.
Nazungumzia Rayvanny, sizungumzii namba tu.
No. No, na nilikuwa nakutamani sana. Nishakusikia mara nyingi ukiongea. Tetema inamtesa Rayvanny. No bro. Tushafanya kazi nyingi sana ambazo zina wafuasi wengi na zinafuatiliwa sana. Kwa mfano nitakupa mfano tu. Kama Mozambique, hakuna wimbo mkubwa kama Te Amo.
Lakini ni Mozambique.
No. Hata Tetema haiwezi ikawa kama Te Amo.
So unataka kuniambia kuna ngoma kubwa zaidi ya Tetema?
Speaking about No, hapana. Sasa unaikosea heshima Tetema.
Sasa
Wewe unaikosea heshima Tetema.
Ndio maana nataka kufahamu kutoka kwako.
Nielewe point yangu.
Huenda mimi naongea kwenye kipindi kwenye recap. Na nakosea wewe kumbe una
Hapana. Hapana. Tetema is the biggest song East Africa.
East Africa.
I'm telling you. Kutoka East Africa.
Ah, okay.
Sijasema eti mkubwa wa East Africa.
Ah, yeah.
Ni biggest song kutoka East Africa, inakana maanisha kwamba of course kuna nyimbo zipo Kenya zina numbers, kuna dada gani nasikia alifanya?
Anaitwa Sofia Nzao.
Nafikiri wimbo wake ni mkubwa pia una numbers Spotify.
Na milioni 50 na kitu hivi.
Lakini ukiacha yeye, sidhani kama kuna wimbo unaopita Tetema. Hata yeye pia
Yaani hiyo ni wa kwanza alafu nakuja Tetema.
Kuna Mama Tetema na kuna Tetema.
Nazungumzia Tetema original.
Zote zina 40 40 40 million karibia, zinaenda karibia milioni 100 Spotify. Ukifuatia wimbo wa pili unaofuata unaenda milioni 20 huko. Kwa ni kama double. Kwa umeacha mbali nyimbo nyingi.
Ndio.
Kwa hiyo ukisema labda Tetema inakutesa kwa namna gani? Mimi sijai kufikiria kuwaza kwamba tapataje ngoma kama Tetema, hapana. Kwa sababu kila ngoma No, sio hivyo.
Hutaki kutengeneza ngoma kubwa maana yake?
Kila ngoma ina nafasi yake, Mando. Kila wimbo una watu wake. Mimi kuna watu washanifuata kaniambia, mwanangu, sina ngoma kwako ambayo ni kubwa kwangu kama kwetu. Kuna mwingine anakufuata anakuambia, bana, mimi hakuna ngoma kali kama number 1.
Lakini kwako wewe unaonaje?
Mimi naona kawaida kwa sababu mimi sinatoa buffet, au unashindwa kuelewa unachanganya.
Ah, sio kweli.
Mimi muziki wangu ni buffet. Naimba muziki ya tofauti. Afu hey, naimba muziki ya tofauti, wewe utachagua unaotaka upi. Lakini speaking about Tetema naiongelea separate kidogo.
Yes.
Kwamba Tetema tumefanya Colombian version. Tumefanya Western Africa.
Western Africa. Oh, Kuna Patoranking ile.
Na hii ninayokuambia tarehe 9 nisikutoe wasiwasi tu. Ni Tetema.
Ni Tetema. Tetema tena?
Aha, sasa ndo hiyo. Kwa hiyo ukisema wewe unanitesa, sema Tetema inakupa raha kiasi gani? Badilisha swali.
Sasa kwa nini Tetema tena Rayvanny?
Sasa ni mimi nataka. Sio mimi, dunia ndo inataka hivyo.
Sasa hii ina special gani?
Hii ni India.
Ah, kutoka India.
Hii ni India version.
Na umefanya na nani?
Majina tutaji. Lakini nakwambia Mando kabisa. Mzee, ni kitu.
Kweli?
Ah, nakwambia. Umeona umesema Tetema tena? Lakini nakwambia ni kitu. Mimi mwenyewe nilivyochekiwa nikaona Tetema wana vision gani hawa watu? Kwa sababu tuliofanya nao ni kampuni kubwa sana duniani. Sio tu India.
Hii ilikuwa ni safari ya juzi au ile ya mwanzo?
Ni juzi, ni inayotoka juzi. Yaani of course mimi nina ngoma nyingi sana kali sana na wasanii wa India wakubwa sana.
Okay.
Lakini kwa nini tumeitoa hii? Kwa sababu ya jinsi ambavyo wenyewe wako excited na project.
Tetema.
Wako excited na project.
Kwa nini usitengeneze project nyingine ambayo?
Ziko nyingi project, ndio maana nimekuambia kabisa mapema.
Ndio maana mimi nimeuliza swali, inakutesa kiasi gani?
Nisikize, Mando, inanipa furaha, inanitesa. Hivyo unaona ni mateso hayo. Eh?
Okay.
Wewe niambie, badilisha swali alafu nikujibu.
Okay.
Badilisha swali.
Tetema inakupa raha kiasi gani?
Ndio hivyo sasa. Ndio hivyo nakwambia. Kwanza imenipa numbers. Kila siku haishuki. Stream zake kila siku zinaendelea.
Zinaendelea, yes.
Ni nyimbo fulani ambazo inakutengenezea mazingira mazuri pia ya kufanya kazi zingine. Mtu akiambia ndo Tetema. So unafanya kazi nyingine. Kwa hiyo speaking about Tetema, hainipi shida.
Yeah.
Inanipa raha ya kufanya project zingine.
Na unatamani kuendeleza.
Ndio mwendelezo Mando.
Yaani baada ya hii ya India.
Hapana. Sasa unataka Kichina tena?
Labda tunajuaje bwana?
Hapana.
Labda singeli ya Tetema.
Hapana.
Eh?
You never know.
Eh.
Kwa sababu muziki hauna limitation. Na pia ngoma kubwa nyingi duniani nyingi ni sample.
Yeah, kikweli. Okay.
Yaani ukiangalia They Not Like Us ni sample.
Yeah.
Ukiangalia mangoma mengi ambayo yanahit duniani ni sample za nyimbo ambazo zilishahit before. Kwa hiyo nyimbo yote ambayo imependwa sana wage na kitu. Trust me. Kama kuna mtu mwingine anaweza akaja akafanya type Tetema au akaitumia Tetema, anaweza kushangaa akapata tena Tetema ile ile, akapata ngoma nyingine kubwa tena kupitia ile. Sio kwamba eti ni Tetema tu, hamna, mbona tunatoa nyimbo nyingi.
Kwa Tetema ndio imebadilisha maisha ya Rayvanny totally.
Ah, sio hivyo, sio hivyo. Ni nyimbo nyingi sana.
Hiyo si ndio imekupa
Ni combination ya vitu vingi. Tetema ni wimbo tu ambao labda una nafasi kubwa international.
Na pia imefungua nafasi nyimbo nyingine. Ngoma kama Chuchumaa. Unajua ngoma kama Chuchumaa ilikuwa kubwa sana Romania.
Okay.
Sana. Nishachekiwa na wasanii kibao tufanye version nyingine, tulishafanya. Sema mambo ya releasing ndio
Lakini unatamani kufanya ngoma kubwa kuliko Tetema?
Yaani sijakuelewa unachomaanisha.
Nyingine.
Na nyimbo kubwa zaidi ya Tetema Zipo.
imeshatoka?
Kwani ndio nilikuwa nakwambia. Kwa mfano, wimbo kama Number One ni wimbo mdogo?
Ano, nazungumzia overall kwa sababu hata matukio ambayo unayapata, kwa mfano hizo remix, kwenda kwenye Grammy, yani mafanikio ambayo Tetema imefika, hizo My Number One sio ni nini haziwezi kufika.
Sasa si msanii ni combination ya vitu vyote. Unaona kwa mfano hata Lil Wayne kuna nyimbo zake ambazo huku ndo watu wanazijua.
Okay. Kwa ajili ya labda kumuumiza Diamond kwamba yo mimi niko sawa na mtu ambao una tofauti naye.
Sasa aumie nini?
Eh?
Aumie nini?
Ndio hivyo, labda si kwa swala la kibiashara.
Amna. Sasa akiumia Diamond mimi nafaidika nini? Ah, sawa, kwani kujibu swali lako. Amna, nafikiri ni sisi wote ni familia. Na hamnaga ugomvi ambao unadumu muda mrefu. Mimi na Harmonize tulikuwa na changamoto zetu, tofauti zetu. Of course alinicheki amo kwamba bro, we family, tunakuwa, we don't need to have this kind of fights na ugomvi na nini. Nikaona kweli jamaa ana make sense anachoongea. Umeona, kwa hiyo tukaanza kuongea fresh. Lakini pia Diamond anajua kwamba mimi naongea na Harmonize. Lakini apart from that, Harmonize na Imani pia naye hataki kuwa na ugomvi na Diamond. Ndio maana kama unaona uliona wanasalimiana pale Zanzibar. Uliona Harmonize anasema alipata sio ajali. Mtu wa kwanza alimpigia nani?
Diamond.
Alimpigia Diamond. So unaona ni mambo ya familia. Kwa hiyo sio mambo ya huyu eti amuumize huyu au huyu amuumize yule. Apart ya beef zenu za muziki au competition za muziki, kuna amani pia na maisha mengine ya kuelewana.
Lazima Okay. Wakati juzi juzi wakati Mbosso anaondoka WCB, kuna kauli moja alitoa Diamond. Ukiona nimemlipisha msanii, ujue hakuonyesha adabu kwangu. Msanii ambao hakuonyesha adabu na mwache aondoke free, mmoja wapo ni Mbosso. Nidhamu na vitu kama hivyo. So tukaunganisha doti. Miongoni mwa wasanii ambao wamewalipa WCB ni Rayvanny. So tukapata jibu, Rayvanny ni msanii ambao amemdisrespect Diamond, ndio maana alilipishwa pesa. Hiyo kauli ulisikia na ni kweli?
No, kwa sababu kaongea Diamond. Sasa mimi siwezi kusema anakuwa mwongeaji sana kwa sababu kauli aliitoa yeye, au pengine kuna mtu alikuwa kamlenga, lakini what I know, ukiniuliza mimi, Diamond ni mtu ambaye tunaheshimiana sana na ni mtu ambaye tunaongea mpaka kesho na tuko sawa. Lakini kama alisema nimeona umekulipisha, manake labda unamdisrespect au unafanyaje? Sasa sisi ni binadamu. Unaweza ukasema labda mimi mtu niko naye sawa, lakini kumbe kuna kitu fulani hakupenda ambacho mimi siwezi kuwa Mungu nikajua kwamba vitu vyote ambavyo nafanya ni sawa au vitu vingine nakosea. Naweza kafanya kitu kingine mtu asipende, naweza kafanya kitu kingine mtu akapenda. Lakini ukiniuliza mimi na imani kabisa kama ni mtu ambaye tunaheshimiana na hatuna tofauti yoyote, ila sometimes kuna kauli mtu anaweza akaongea akiwa labda ana temper au kuna kitu kimemuuzi au kuna mtu ana hasira naye, unaelewa sijui. Kwa tusigeneralize au sijumlishe tu kwamba itakuwa Rayvanny alikuwa ana heshima ndio maana alimlipisha, au pengine ikawa kweli labda Rayvanny hana heshima ndio maana alimlipisha. Lakini kama ningekuwa sina heshima au nimefanya ndio sababu alinilipisha, tungekuwa labda mimi na yeye hatuongei. Au tungekuwa mimi na yeye labda tuna vita. Lakini kama mimi na yeye tuko sawa, labda kama respect nafikiri anaweza akawa ana majibu zaidi kwamba alikuwa amelenga nini alivyosema hivyo, lakini what I know kwamba we good. Si ndio hiyo nilikwambia tuna chemistry nzuri. Na kuna nyimbo zingine za Diamond ambazo za kwake mimi nimeimba zitatoka pia. Kwa hiyo hatujawekewa limitation kwamba hamtaki mfanye, na most of the time ngoma zetu nyingi ambazo tunafanya zinakuwa zina impact. SMS kali, Maboko kali, Tetema kali, Iyena kali. Kwa kila goma ambalo tunafanya ni msumari, then why tusirekodi? Hata kesho nikipata goma kali naona Msimba anaua na mpa nafanya.
Okay. Katika kitu ambacho niliwahi kukizungumza ni kupenda muziki wa Alikiba. Kama sikosei, muziki wake Na ulishawahi kutamani kufanya naye kazi, lakini ikaja kutokea kweli ukafanya naye kazi kwenye albamu yako ya Big.
Kabisa. Kweli, the big one.
Yeah, the big one. Ulifanya kazi na Alikiba kwa sababu ulitaka aonekane kwenye album labda kwa sababu ya soko, au ulifanya collab na Alikiba kwa sababu ni moja ya wasanii ambao wewe unawakubali?
Nilifanya kwanza, Alikiba namkubali kwa sababu ni msanii mzuri. He's a legend. Na ni mtu ambaye yuko poa na watu wote, unanielewa sijui, yani ni mtu poa, mpole na nini. Lakini yuko na talent, ana hiyo sauti yake ambayo iko very unique. So kwenye ile ngoma nikaona kabisa hii ngoma akikaa Ali humu ndo itamfit sana. Kama ambavyo ilimfit baada ya kufanya. Kwa hiyo it was just like that, kuona kwamba hii ngoma akikaa Alikiba itakuwa noma.
Okay.
Yeah.
Kuna kipindi ilionekana kama kuna tofauti kwako wewe na Diamond sehemu kutoka na watu wakasema Rayvanny sehemu ambapo Diamond anaonekana na tofauti, yeye anaenda kama kutafuta amani. Hii wewe ulishe kuiona na unaizungumzia?
Hiyo sijawahi kuiona, ndo nimesikia kwako, lakini it's not like that. Unajua kwa nikwambie kitu kimoja. Rudia ulichosema. Rudia kwanza ulichosema.
Tuzungumze, una fan base, una nguvu.
Ndio sasa kama mwenye lebo ana nguvu na ana fan base, lebo inakuwaje haina nguvu?
Na lebo inakufaje sasa? Ndio nataka kujua.
Inakuwaje imekufa? Hamna. Wewe unataka kuelezea mambo ya wasanii.
Sio issue ya wasanii, nazungumzia lebo kuwa active ni kuwa na wasanii na wanafanya kazi.
Sasa nikuulize swali, nikuulize swali. Msanii wa Next Level ka perform chani. Msanii wa Next Level kwenye uzinduzi wa chani.
Kaperform?
Acha nimalize.
Next level na wasanii.
Msanii wa Next
Ni umeshindwaje kumsimamia msanii ambaye yuko chini yako wakati wewe unajua kabisa njia za kupita kwenye muziki?
Level. Okay, sasa sijajua nijibu swali lipi. Nataka nijibu swali la Next Level afu tuendelee kwenda mbele. Umesema katika lebo ambazo zime drop sio vitu gani?
Hazina nguvu
Of course unaweza kuwa unaongea kwa sababu ya the way unaona kwamba lebo ili ikamilike lazima iwe na wasanii, sio kama ambavyo walikuwepo ambao wako active.
Ambao wako active.
Okay. Na speaking about Macvoice, ni msanii wa Next Level, ni msanii ambaye mpaka naongea na wewe yuko Next Level, lakini what happened, siwezi kujua nini kilitokea kwa upande wake, lakini msanii kama msanii anakuwa na maono yake ambayo yuko nayo au ana vision yake ambayo anaiona, ambapo mimi siwezi kuweza kuamua kwamba this is what you want, alafu mimi nikwambie acha hivi, fanya hivi. Siwezi, kwa sababu mwisho wa siku tutaenda kwenye ugomvi, mambo ya kuanza kugombana. Mimi napenda najua maisha ya leo. Unapoweka sheria ngumu, unapoweka kutumia nguvu zaidi, at the end of the day unagombana na msanii. Kwa sometimes it's better ukaangalia vision ya msanii mwenyewe ambayo yuko nayo. Kwa sababu ndio nakwambia kwenye maisha ili ufanikiwe ni jitihada zako binafsi ambazo zinahitajika, licha ya kwamba utakuwa na watu ambao wanakusupport.
Sure.
Wewe huko unafanya kazi Bongo5, lakini sitaki kuamini kama Bongo5 ni bosi wako alikwambia mtafute Rayvanny. Ni wewe mtafuta Rayvanny, fanya naye interview na ni mhoji. So hizo ni jitihada za wewe mhusika. Unashindwa kuelewa. Wewe unanioji kama swala lishatokea, lakini mimi nakujibu uhalisia uliopo.
Okay. Basi sawa.
Umenielewa sijui?
Nimekuelewa.
Mimi nakuelezea uhalisia, wewe unaniuliza kama
Yaani labda unatengenezaje usalama wa msanii wako?
no. Ndio nisikize sasa ninachokwambia. Ili nikuwekee usalama au ili useme msanii tuko naye sawa au vitu vyote viko sawa, maana yake unatakiwa mwenyewe pia utii, uwe na heshima na sehemu ambapo unafanya kazi.
Lakini wewe umesema huna sheria yoyote hapa.
Nisikize kwanza, sio sheria.
Na maana msanii yuko huru kutoka anavyotaka.
No. Aha. Sasa kama sio msanii yuko huru kutoka anavyotaka. Na tunaongelea swala la Macvoice. Hapa kuna wasanii wengine unajua. Wakati tunaingia hapo kuna madogo umekutana nao hapa.
Ndio nimekutana.
Kuna wasanii wako hapa ambao watatambulishwa sio muda mrefu. Kwa hiyo ofisi ina mikataba na ina sheria. Sasa hizi hapa tunachoongelea, tunaongelea issue ya Macvoice. Mimi nilikuwa na uwezo wa kuweza kwenda kuzuia show na uwezo wa kwenda kufanya hivyo vitu vyake anafanya, nikafanyaje, nikafanya hivyo vitu vyote, lakini sasa huo unakuwa ni ugomvi. So tunatumia wise way au njia ya heshima ya kuweza kuelewana. Tetema ni wimbo tu ambao labda una nafasi kubwa international, na pia imefungua nafasi nyimbo nyingine. Ngoma kama Chuchumaa. Unajua ngoma kama Chuchumaa ilikuwa kubwa sana Romania.
Okay.
Sana. Nishachekiwa na wasanii kibao tufanye version nyingine, tulishafanya. Sema mambo ya releasing ndio hapana changamoto.
Lakini unatamani kufanya ngoma kubwa kuliko Tetema?
Yaani sijakuelewa unachomaanisha.
Nyingine
Na nyimbo kubwa zaidi ya Tetema zipo, kwani ndio nilikuwa nakwambia.
imeshatoka?
Kwa mfano Wimbo kama Number One ni wimbo mdogo?
Ano, nazungumzia overall kwa sababu hata matukio ambayo unayapata, kwa mfano hizo remix, kwenda kwenye Grammy, yani mafanikio ambayo Tetema imefika, hizo My Number One sio ni nini haziwezi kufika.
Sasa si msanii ni combination ya vitu vyote. Unaona kwa mfano hata Lil Wayne kuna nyimbo zake ambazo huku ndo watu wanazijua.
Okay.
Sio nyimbo zote.
Sawa, issue nyingine. Kuna kipindi wakati unatoa Mama Tetema, Rayvanny ulikuwa karibu sana na Maluma. Hata hizo tour za Paris, Budapest umeenda kuperform na baadhi ya sehemu ulikuwa unaenda naye sana. Baadaye tukashangaa uhusiano mkaribu na Maluma ukakata pap. Hatukujua nini kinaendelea na Maluma kwa sababu ukaribu ule uliisha kabisa. Tunataka kujua kuhusiana na ukaribu wako na Maluma uliishia wapi. Alafu kingine kuna story ambazo zilikuwa zinaenea kwamba hiyo Mama Tetema iliwahi kufutwa mtandaoni. I think ilikuwa ni Estukizi. Na story ambayo ilikuwepo ni kwamba Estukizi Maluma alilipa hela, hamkumpa Estukizi hela yake. Akaamua ifute. Sasa labda baadaye mlimlipa au ikuwaje? Tunaweza tukapata story ya maswali yote mawili yote.
Kwanza tukianza swala la kwanza, Maluma ni my brother na huwa tunaongea up to date. Mpaka leo yani tunawasiliana na tunaongea. Na of course kuna kazi zingine ambazo tulikuwa tumefanya. So speaking about Maluma, tuko sawa na tuna maelewano mazuri. Kuhusiana
na kazi nyingine anakuja na Maluma.
Tuna kazi zingine tulifanya. Kuna ngoma ambayo tulifanya na msanii mkubwa sana wa Marekani. Kwa ngoma nilifanya mimi, Maluma na msanii wa Marekani.
Na kuna ugumu gani kupata wale wasanii?
Lakini ilikuwa ni ya Maluma. Kwa sababu yeye alikuwa ameshaimba na mtu, afa akaniambia, "Bro, I have a song with huyo mtu alomtaja." Siwezi kutaja kwa sababu nitaleak hizo exclusive. Ikatumwa nikafanya. Kwa hiyo ni ya kwake. Kuna nyingine ambayo tulifanya wakati nimeenda LA, tulifanya nyingine. Lakini zikija siku za kutolewa za kufanyaje tutatangaza. Kwa speaking about Maluma, we good.
Okay.
Yeah.
Mawasiliano yapo vizuri.
Yes, sana sana. Kuhusiana na Zombi, nafikiri ni swali limekaa kiwasafi sana kwa sababu pesa walipokea Wasafi.
Ilikuwa dola ngapi?
Migawanyo ilikuwa ni Wasafi, achana na pesa, achana na dola. Ilikuwa hela nyingi kidogo, ilikuwa ni hela nyingi kidogo. Yes, nafikiri walizungumza vizuri na uongozi wa Wasafi na mambo yakawa sorted na tukaendelea.
Maana yake alilipwa Estukizi.
Yes, maana yake walilipana wao.
Okay.
Mimi nililipwa na mimi. Sababu na mimi sikuwa nalipwa. Mimi nilipwa changu, nafikiri Zombi alifuatilia chake, akawa wamemsort. Ndio maana unaona mpaka sasa hivi mambo mengi yanaendelea fresh.
Okay, sawa. Kwa sababu hatujawahi kuzungumza siku nyingi sana Rayvanny wakati unatoka mpaka WCB na nini, na hizi story nyingi pia zilianzia pale wakati unaondoka. Before wakati uko WCB, wewe ni msanii ambao ulikuwa na utofauti mkubwa sana na Harmonize mpaka kurushiana maneno mitandaoni, ugomvi kabisa wa mitandao kawaida. Lakini baadaye baada ya kutoka WCB tukaona ukaribu wako na Harmonize ukarudi. Story zikaanza tena upya na watu wakazungumza story nyingi sana kwamba kwa sababu Harmonize ilikuwa tofauti na Diamond, unajaribu kutengeneza mazingira kuwa na Harmonize ili kumkera Diamond, si ndio?
Nani?
Wewe.
Unajua ni mada wakati unaanza kuuliza ndio nilikuwa nauliza vizuri. Unasema nimefanyaje hapo? Umenichekesha swali lako. Nimekuwa tofauti, nimefanyaje?
Yaani ulienda kwa Harmonize kwa ajili ya labda kumuumiza Diamond kwamba yo mimi niko sawa na mtu ambao una tofauti naye.
Sasa aumie nini?
Eh?
Aumie nini hapo?
Ndio hivyo, labda si kwa swala la kibiashara.
Hamna. Sasa akiumia Diamond mimi nafaidika nini? Ah, sawa, ngoja nikujibu swali lako. Hamna, nafikiri ni sisi wote ni familia. Na hamnaga ugomvi ambao unadumu muda mrefu. Mimi na Harmonize tulikuwa na changamoto zetu, tofauti zetu. Of course alinicheki amo kwamba bro, we family, tunakuwa, we don't need to have this kind of fights na ugomvi na nini. Nikaona kweli jamaa ana make sense anachoongea. Umeona, kwa hiyo tukaanza kuongea fresh. Lakini pia Diamond anajua kwamba mimi naongea na Harmonize. Lakini apart from that, Harmonize na Imani pia naye hataki kuwa na ugomvi na Diamond. Ndio maana kama unaona uliona wanasalimiana pale pale Zanzibar. Uliona Harmonize anasema alipata sio ajali. Mtu wa kwanza alimpigia nani?
Diamond.
Alimpigia Diamond. So unaona ni mambo ya familia. Kwa hiyo sio mambo ya huyu eti amuumize huyu au huyu amuumize yule. Apart ya beef zenu za miziki au competition za miziki, kuna amani pia na maisha mengine ya kuelewana.
Lazima Okay. Wakati juzi juzi wakati Mbosso anaondoka WCB, kuna kauli moja alitoa Diamond. Ukiona nimemlipisha msanii, ujue hakuonyesha adabu kwangu. Msanii ambao hakuonyesha adabu na mwache aondoke free, mojawapo ni Mbosso.
nidhamu na vitu kama hivyo. So tukaunganisha doti. Miongoni mwa wasanii ambao wamewalipa WCB ni Rayvanny. So tukapata jibu Rayvanny ni msanii ambao amemdisrespect Diamond, ndio maana alilipishwa pesa. Hiyo kauli ulisikia na ni kweli?
No, kwa sababu kaongea Diamond. Sasa mimi siwezi kusema ndakuwa mwongeaji sana kwa sababu kauli aliitoa yeye, au pengine kuna mtu alikuwa kamlenga, lakini what I know, ukiniuliza mimi, Diamond ni mtu ambaye tunaheshimiana sana na ni mtu ambaye tunaongea mpaka kesho na tuko sawa. Lakini kama alisema nimeona umekulipisha, manake labda unamdisrespect au unafanyaje? Sasa sisi ni binadamu. Unaweza ukasema labda mimi mtu niko naye sawa, lakini kumbe kuna kitu fulani hakupenda ambacho mimi siwezi kuwa Mungu nikajua kwamba vitu vyote ambavyo nafanya ni sawa au vitu vingine nakosea. Naweza kafanya kitu kingine mtu asipende, naweza kafanya kitu kingine mtu akapenda. Lakini ukiniuliza mimi na imani kabisa kama ni mtu ambaye tunaheshimiana na hatuna tofauti yoyote, ila sometimes kuna kauli mtu anaweza akaongea akiwa labda ana temper au kuna kitu kimemuuzi au kuna mtu ana hasira naye, unaelewa sijui. Kwa tusigeneralize au sijumlishe tu kwamba itakuwa Rayvanny alikuwa ana heshima ndio maana alimlipisha, au pengine kama kweli labda Rayvanny hana heshima ndio maana alimlipisha. Lakini kama ningekuwa sina heshima au imefanya ndio sababu alinilipisha, tungekuwa labda mimi na yeye hatuongei, au tungekuwa mimi na yeye labda tuna vita. Lakini kama mimi na yeye tuko sawa, labda kama respect anaweza akawa ana majibu zaidi kwamba alikuwa amelenga nini alivyosema hivyo, lakini what I know kwamba we good.
Okay. Watu wengi wanasema Rayvanny ukitaka upepo rudi kwenye game unatafuta collab.
Ndio hiyo nimekwambia tuna chemistry nzuri. Na kuna nyimbo zingine za Diamond ambazo za kwake mimi nimeimba zitatoka pia. Kwa hiyo hatujawekewa limitation kwamba hamtaki mfanye, na most of the time ngoma zetu nyingi ambazo tunafanya zinakuwa zina impact. Mesa kali, Amaboko kali, Tetema kali, Iyena kali. Kwa kila goma ambalo tunafanya ni msumari, then why tusirekodi? Hata kesho nikipata goma kali naona Msimba anaua na mfanya.
Okay. Katika kitu ambacho niliwahi kukizungumza ni kupenda muziki wa Alikiba. Kama sikosei, nyuma ulizungumza ni miongoni mwa muziki wake na ulishawahi kutamani kufanya naye kazi, lakini ikaja kutokea kweli ukafanya naye kazi kwenye albamu yako ya Big.
Kabisa. Kweli, the big one.
Yeah, the Big One. Ulifanya kazi na Alikiba kwa sababu ulitaka aonekane kwenye album labda kwa sababu ya soko, au ulifanya collab na Alikiba kwa sababu ni moja ya wasanii ambao wewe unawakubali?
Nilifanya kwanza Alikiba namkubali kwa sababu ni msanii mzuri. He's a legend. Na ni mtu ambaye yuko poa na watu wote, unanielewa sijui, yani ni mtu poa, mpole na nini. Lakini yuko na talent, ana hiyo sauti yake ambayo iko very unique. So kwenye ile ngoma nikaona kabisa hii ngoma akikaa Ali ndo itamfit sana. Kama ambavyo ilimfit baada ya kufanya. Kwa hiyo it was just like that, kuona kwamba hii ngoma akikaa Alikiba itakuwa noma.
Okay.
Yeah.
Kuna kipindi ilionekana kama kuna tofauti wako wewe na Diamond sema kutoka na watu wakasema Rayvanny sehemu ambapo Diamond anaonekana na tofauti, yeye anaenda kama kutafuta amani. Hii wewe ulishawahi kuiona na unaizungumzia?
Hiyo sijawahi kuiona, ndo nimesikia kwako, lakini it's not like that. Unajua kwa nikwambie kitu kimoja.
Base una nguvu
Ndo sasa kama mwenye lebo ana nguvu na ana fan base, lebo inakuwaje ina nguvu?
na lebo inakufaje sasa? Ndio nataka kujua.
Inakuwaje imekufa? Hamna. Wewe unataka kuelezea mambo ya wasanii.
Sio issue ya wasanii, nazungumzia lebo kuwa active ni kuwa na wasanii na wanafanya kazi.
Sasa nikuulize swali. Msanii wa Next Level ka perform chani. Msanii wa Next Level kwenye uzinduzi wa chani.
Kaperform?
Acha nimalize.
Next Level na wasanii.
Msanii wa Next Level.
Msanii wako.
Sasa wewe ungeniuliza swali straight.
Sasa lebo si ndio inasimamia msanii?
Usiongelee leo. Sasa si mimi ni DJ?
Wewe DJ?
Mimi si msanii pia. Sasa lebo yangu ina drop vipi wakati mimi ndo msanii?
Sawa, tuje kwa msanii. Umeshindwaje kumsimamia msanii ambaye yuko chini yako wakati wewe unajua kabisa njia za kupita kwenye muziki?
Okay, sasa sijajua nijibu swali lipi. Nataka nijibu swali la Next Level afu tuendelee kwenda mbele. Umesema katika lebo ambazo zime drop sio vitu gani?
Hazina nguvu.
Of course unaweza kuwa unaongea kwa sababu ya the way unaona kwamba lebo ili ikamilike lazima iwe na wasanii, sio kama ambavyo walikuwepo ambao wako active.
Ambao wako active.
Okay. Na speaking about Macvoice, ni msanii wa Next Level, ni msanii ambaye mpaka naongea na wewe yuko Next Level, lakini what happened, gombana na msanii. Kwa sometimes it's better ukaangalia vision ya msanii mwenyewe ambayo yuko nayo. Kwa sababu ndio nakwambia kwenye maisha ili ufanikiwe ni jitihada zako binafsi ambazo zinahitajika, licha ya kwamba utakuwa na watu ambao wanakusupport.
Sure.
Wewe huko unafanya kazi Bongo5, lakini sitaki kuamini kama Bongo5 ni bosi wako alikwambia mtafute Rayvanny. Ni wewe mtafuta Rayvanny, fanye naye interview na ni mhoji. So hizo ni jitihada za wewe mhusika kama presenter, ambapo unajua mimi lazima niwe na watu na lazima niwe na vitu nafanya.
Shindwaje kumsimamia msanii ambaye yuko chini yako wakati wewe unajua kabisa njia za kupita kwenye muziki?
Okay, sasa sijajua nijibu swali lipi. Nataka nijibu swali la Next Level afu tuendelee kwenda mbele. Umesema katika lebo ambazo zime drop sio vitu gani?
Hazina nguvu
Of course unaweza kuwa unaongea kwa sababu ya the way unaona kwamba lebo ili ikamilike lazima iwe na wasanii, sio kama ambavyo walikuwepo ambao wako active.
Ambao wako active.
Okay. Na speaking about Macvoice, ni msanii wa Next Level, ni msanii ambaye mpaka naongea na wewe yuko Next Level, lakini what happened, siwezi kujua nini kilitokea kwa upande wake, lakini msanii kama msanii anakuwa na maono yake ambayo yuko nayo au ana vision yake ambayo anaiona, ambapo mimi siwezi kuweza kuamua kwamba this is what you want afu mimi nikwambie acha hivi, fanya hivi. Siwezi, kwa sababu mwisho wa siku tutaenda kwenye ugomvi, mambo ya kuanza kugombana. Mimi napenda nimwachie mtu, najua maisha ya leo. Unapoweka sheria ngumu, unapoweka kutumia nguvu zaidi, at the end of the day unagombana na msanii. Kwa sometimes it's better ukaangalia vision ya msanii mwenyewe ambayo yuko nayo. Kwa sababu ndio nakwambia kwenye maisha ili ufanikiwe ni jitihada zako binafsi ambazo zinahitajika, licha ya kwamba utakuwa na watu ambao wanakusupport.
Sure.
Wewe huko unafanya kazi Bongo5, lakini sitaki kuamini kama Bongo5 ni bosi wako alikwambia mtafute Rayvanny. Ni wewe mtafuta Rayvanny, fanye naye interview na ni mhoji. So hizo ni jitihada za wewe mhusika kama presenter, ambapo unajua mimi lazima niwe na watu na lazima niwe na vitu nafanya. Ni same kwa msanii. Msanii akisema nataka kuachia project zangu, nataka nifanye vitu vangu, ni maono anatakiwa awe nayo. Umeelewa? Sijui? Present kwenye lebo, lebo inafanya kwa nafasi yake. Lakini kama wewe haupo available na wewe mwenyewe umeamua hutaki au hufanyi au umeendelea na mambo yako mengine, sidhani kama inakuwa ni kosa la lebo, kwa sababu wewe ndo unaiona vision yako. Katika watu ambao mimi nawapenda sana na nawakubali sana ni Macvoice. Hata kama anaona hii interview muda huu, Macvoice ni mdogo wangu sana, na yeye anajua jinsi ambavyo mimi namkubali na play part kwenye maisha yake. Na mjomba wake, na wewe ni mjomba wako, jaribu kuzungumza na msanii hawezi kufocus na vitu vyake, hawezi kufuatilia mambo yake.
Huko alipo najua yuko next level. Hata jamii nzima najua yuko chini ya Rayvanny.
Sasa unashindwa kuelewa. Wewe unanioji kama swala lishatokea, lakini mimi nakujibu uhalisia uliopo.
Okay. Basi sawa.
Umenielewa sijui?
Nimekuelewa.
Mimi nakuelezea uhalisia, wewe unaniuliza kama no.
Yaani labda unatengenezaje usalama wa msanii wako?
Ndio nisikize sasa nachokwambia. Ili nikuwekee usalama au ili useme msanii tuko naye sawa au vitu vyote viko sawa, maana yake unatakiwa mwenyewe pia utii, uwe na heshima na sehemu ambapo unafanya kazi.
Lakini wewe umesema huna sheria yoyote hapa.
Nisikize kwanza, sio sheria.
Na maana msanii yuko huru kutoka anavyotaka.
No. Aha. Sasa kama sio msanii yuko huru kutoka anavyotaka. Na tunaongelea swala la Macvoice. Hapa kuna wasanii wengine unajua. Wakati tunaingia hapo kuna madogo umekutana nao.
Ndio nimekutana.
Kuna wasanii wako hapa ambao watatambulishwa sio muda mrefu. Kwa hiyo ofisi ina mikataba na ina sheria. Sasa hizi hapa tunachoongelea, tunaongelea issue ya Macvoice. Mimi nilikuwa na uwezo wa kuweza kwenda kuzuia show na uwezo wa kwenda kufanya hivyo vitu vyake anafanya, nikafanyaje, nikafanya hivyo vitu vyote, lakini sasa huo unakuwa ni ugomvi. So tunatumia wise way au njia ya heshima ya kuweza kuelewana na msanii.
Okay.
Kwa mfano nikwambie wewe, nikwambie kitu kimoja. Wewe unafanya kazi ofisini kwako.
Si kujaribu tu, acha vifaa, acha nini, ondoka. Utapigiwa simu, utatafutwa, utatafutwa. Wale jitihada zao zikifika tena imeshakuwa ngumu, unafikiri watakuwa wanalia, wanatembea barabarani wanalia, "Eh, Mando, njoo." Wataendelea na maisha yao. Kwa sababu kuna mtu anaweza akawa na tatizo na kuna mtu anaweza akaamua hichi mimi ana kitu chake ambacho yuko nacho. Lakini sasa kiujumla, kwa mwisho kwenye kumalizia ni kwamba mimi kama kaka yake, mimi kama brother yake, siwezi kumhukumu Macvoice au kusema ndagombana na Macvoice au mimi nina bifu na Macvoice. Kakake nipo, akinihitaji muda wote nipo, akihitaji kuja kufanya kazi hata kesho akisema bro, mimi bana na project zangu hizi hapa inatakiwa milioni 50, mimi nipo. Umeelewa sijui? Anytime. Kwa hiyo kama yana mapambano yake, kuna vitu vyake anavyohangaikia au kuna vitu vyake anavifanya, akiona kama bana hapa bro inabidi niende na wa nini, mimi nipo.
Okay.
So it's easy like that.
Okay. So ukija kwa upande kwa hawa waliopo, kama unasema huwezi kumwekea msanii sheria.
Wewe umechanganya. Tunaongelea issue ya Macvoice. Siongelei general.
Kwa sababu umesema ukiweka sheria msanii utagombana naye, maana yake hata hawa walio
Umeelewa? No, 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 no. Naongea muda huu unachanganya. Tunaongelea issue ya Macvoice. Tunapoongelea issue ya Macvoice, ungeniuliza kwanza toka mwanzo ilikuwaje, ikaendaje, which I don't want to talk about it. Tulifanya project ya mwisho, nafikiri tulikuwa tumeshoot video yake. Nikamwambia bana Macvoice anatakiwa uanze tour. Ufanye tour ya kuzunguka sehemu tofauti tofauti kwa sababu we mkubwa sana sasa hivi.
Yeah.
Nimezunguka Mombasa, nimeenda Kongo, Burundi, mabajaji, picha ya Macvoice, nyimbo zake zinapigwa. Unanielewa sijui? Kwa hiyo nikasema huyu anacho miss ni shows. Sio mpaka usubiri promoter akuite.
Yeah.
Sisi tuna uwezo wa kuandaa show zetu. Tumeprint magari, tumebrand show vizuri, hoteli kali, gari kali, uende kwenye tour. That was the plan. Lakini baada ya hapo nikaona nasikia show fulani imetangazwa, mimi sijui. Bana meneja zake mpigieni simu apokei. Tafuteni watu hapatikani. Mara show ya pili imetangazwa. Show ya tatu imetangazwa. Mpaka watu wanakuja kuona zile show za Macvoice chaka tu chaka, mimi nilikuwa nishaona show kibao.
Chaka tu chaka kibao.
Sasa pale ingekuwa labda mimi ningeweza kusema nichukue hatua, niende, sio nifanyaje, nifanyaje. Na mimi nimeshakwambia nimepita kwenye lebo. Najua siwezi kuanza kufanya hizo attempt. Sasa hapo ni kuhusu situation ya Voice.
Okay.
Usichanganye kwamba ni general, wewe una sheria, una nini, sio hivyo.
Mac Voice na hawa. So Rayvanny, nataka kufahamu jambo moja. Uko kwenye wewe una lebo na miliki lebo na umetoka kwenye lebo. Kuna faida yoyote mnaipata ambao mnamiliki lebo labda kwenye upande wa kimuziki? Labda kwa sababu unazungumzia hii for the game kwa ajili ya industry na wengi labda ambao wanataka kufungua lebo na watu wanataka kupata zile.
Sasa lebo kiujumla haiwagi sana kwanza inakufavor wewe sana. Lebo inakuwaga kwanza inasaidia watu wengine. It's a blessing. Ukubwa wa Diamond usingekuwa ukubwa kama pia lebo ingekuwa haijaingia kati. Ile ukiangalia Harmonize generation yake, Rayvanny, unaona kina Zuchu, kina nani. Licha kwamba kuna riski alipata, lakini sana inakuwa inamuheshimisha. Lakini kuacha kumheshimisha inasaidia pia familia zingine ambao pia wanahitaji na talent. Ujue watu ambao wenye vipaji ni mtu ambaye hana mtaji mwingine wowote zaidi ya ile talent ambayo Mungu kampa. Na kupitia hiyo unajua naye ataenda kuajiri watu. Kwa hiyo lebo ambazo tutakuwa tunazifungua sana inakuwa kwa ajili yako wewe msanii. Sana inakuwa ni kwa ajili ya kupush wengine, kusaidia wengine. Unapoweka lebo patakuwa na producers hapo, kutoka kuna wasanii hapo. Umeona kwa mfano labda Macvoice. Leo hii tusingemuongea hapa kama isingekuwa Next Level. Na sasa iko hivi. Mzava aliongea story ya ilivyokuwa mwanzo. Kwa sababu mimi nimemjua Macvoice kupitia Mzava.
Okay.
Macvoice alikuwa anakaa kwa Mzava. Ndio hiyo kitu tunachokisema ya chumba kimoja.
Okay.
Lakini baadaye Macvoice aliondoka, sio eti kwamba alikuwa anakaa kwa Mzava muda wote.
Na alikuwa na nyimbo kabisa na kama amepewa na Next Level, alikuwa anakaa kwao.
Inavyokuwa labda nikwambie. Iko hivi. Kwa mfano wewe ukipata muda nenda Wasafi, uliza pale kuna msanii gani Diamond ashawahi kumpangia. Kwa sababu Macvoice unapokea labda no.
Kwa hata wewe Diamond alikuwa kupatia makazi.
Wapi? Lini?
Ndio nauliza hata wewe.
Ndio nakuuliza wewe sasa, lini? Mimi gari yangu ya kwanza, unaona gari yangu ya kwanza.
Ile gari yangu ya kwanza nilipewa na ofisi, sio? Unakumbuka?
Ambayo ni WCB.
Ambayo ni WCB. Lakini sasa ile gari ambayo nilikuwa nimepewa sio tu kwamba umepewa eti ni nenda kaendeshe. Hapana. Unapewa gari na unaambiwa kabisa bana, tumepewa gari, tumelipa pesa. Kunabidi ufanye kazi ulipe.
Ele.
Hakuna mtu anakupa eti gari nenda nalo.
Sasa wewe ndio mazingira kama hayo.
Sasa mimi gari sijawahi kupewa, nyumba sijawahi kupewa, pakulala sijawahi kupewa. Unafanya kazi unapata hela. Macvoice ni msanii ambaye Mungu alimjalia kwamba alivyotoa nani yake ya kwanza tu hadi kwenye platform alikuwa ni msanii ambaye watu wamempokea vizuri. Kwa hiyo alipata maokoto ambaye angeamua hata kuwapangia watu wengine, sio yeye apange tu, awapangie watu wengine angewapangia.
Okay.
Kwa hiyo sio tu kwamba alikuwa msanii ana hustle na njaa, hapana.
Alikuwa na njaa. Nimesikia story moja wakati unafanya interview ambayo iliyopita. Story ilikuwa ni kwamba Rayvanny WCB ililipa milioni 800, lakini nikaja kusikia 1.3 billion. Mimi nikashangaa kidogo nikashtuka.
Kweli.
Ilikuwaje nyuma zikarudishwa tena ukaambiwa ulipe tena, au hiyo story ya mwanzo ilikuwa ya uongo?
Story ya mwanzo ulisikia wapi?
Rayvanny story ambayo ilikuwepo ulilipa milioni 800.
Sasa hiyo story ilikuwepo, lakini story iliyotoa mimi ndio hiyo. Ambayo iliyotoa mimi ndio hiyo.
1.3.
Yeah, 1.3 billion.
A lot of money, bro.
Ah, kweli.
Unahisi ulikuwa una deserve kulipa hiyo hela? Kwa biashara ya muziki ilivyo?
Sitaki sana No. Katika kitu ambacho sitaki sana kuongelea ni hayo mambo ya sijui kulipa, ulijisikiaje, sijui fanyaje.
No, sijasema kukujisikia. Nazungumzia thamani yako.
No. No, kiufupi ni kwamba kazi zinaendelea na mimi naendelea na mambo mengine, Wasafi, familia tuko sawa na mimi naendelea na maisha mengine. Speaking about you deserve hela nyingi, mimi naendelea na maisha yangu mengine.
One thing nisiache kukuuliza. Unajua wakati msanii anatoka, msanii akitoka WCB, hasa hasa picha ya Richie, ya Harmonize, ni lazima msanii utengeneze utofauti na Diamond, kugombana, kurushiana maneno.
Elmando.
Mimi kwa Rayvanny sijawahi kuiona.
Kweli.
Sio hiyo tu.
Kweli kabisa. Kweli.
Sijawahi kuona hata Rayvanny interview baada ya kutoka WCB kwamba labda unafanyia interview hata Wasafi. Sikuwahi kuona.
Kweli.
So mimi maswali yangu akawa ni mengi sana. How it was possible kwamba umetoka na tunajua stories zilivyokuwa Basata, kuna mlienda kusuluhisha mpaka Basata na Diamond kwa sababu ya mambo ya kulipa, uende kukubali hiyo kiasi au ni vipi? Kwanza nataka kujua hapa kwa nini watu wengi wanaamini kugombana na Diamond kukupeleka kwenye mambo ya kimuziki au kufanya watu wakuzungumzie, na wewe ukufanya hivyo na watu wakakulaumu Rayvanny, bora ungeondoka kabisa, unaondoka alafu bado unaanza kumrudia Diamond tena, unamuomba collab Diamond tena, ni kama hujaridhika kutoka. So nilitamani sana kukuuliza na nijue nini unakifikiria na nini ambacho ulikuwa unakiwaza kipindi hicho.
Mimi naamini kwamba kwenye mafanikio ya maisha Mungu huwa ndo anapanga riziki na yeye ndo anajua jinsi ambavyo atakukwamua wewe katika njia zako. Sisemi kwamba kiapo au niliamua sitakuja kugombana na kwa sababu mimi ni binadamu. Kuna muda naweza nikawa na hasira, kuna muda naweza nikawa sina hasira, kuna muda naweza nikawa hivi. Lakini mimi niliamua njia ya amani na kudumisha love kwa sababu tu ya thamani. Nikisema thamani namaanisha kwamba mtu ambaye alisababisha ukapata labda nafasi, watu wakakujua, au sio bana? Ukafika sehemu ukasaidia familia yako, pengine labda watu wanaokuzunguka au kawa wewe uliyekuwa. What's the point ya kuwa na vita naye? Mimi ni mtu ambaye nikienda mbele sitaki kuchoma madaraja. I don't burn bridges huko nilikotoka. Na ndio maana mimi toka mtu wa kwanza ambaye ashawahi kunisaidia kwenye muziki mpaka leo na mazungumzo naye. Kuanzia Mbeya huko nyumbani, wakina Ng'ombe, Wasakatonge, sijui watukufu Kempu, sijui vitu gani, mpaka leo hii ni watu ambao niko okay nao. Hata speaking about Wasafi au Diamond, simaanishi kwamba vitu vyote vilinipa raha. Kuna vitu ambavyo viliniumiza. Na hata kama viliniumiza vingeweza kuwa na sababu ya mimi kuweza kuongea. Lakini still nilichagua amani na kuwa okay na kuwa happy na kwenda ku move forward, kwa sababu nikiangalia wema, ukubwa wa wema au na chochote ambacho labda kibaya, naona wema ni mkubwa zaidi kuliko kitu chochote ambacho labda kimekuumiza au whatever.
Kubwa
Kwa hiyo Nafikiri ni hivyo. Ni sawa na mzazi. Mamako au babako hata akufanye nini, eti umemnunia, you're wasting your time. Yani respect yake itabaki kuwepo pale.
Okay.
Na ndicho kitu nakiona hata kwa Harmonize. Harmonize ana ugomvi na Diamond, washakuwaga na changamoto. Lakini still hamna sema Harmonize ataenda watu waseme jina la Diamond kwa sababu ana mchango kwenye safari yake.
Diamond.
Kwa sababu kama ningekuwa mimi, kama ningekuwa sijakuwa Rayvanny, basi nisingeweza hata kutoka.
Yeah, kabisa.
Lakini kwa sababu nilikuwa Rayvanny, ndio maana niliweza hata kutoka. Na sasa hivi tunanioje hapa, maisha mengine yanaendelea. Na nimeamua kuchagua maelewano kwa sababu naamini kuna vizazi pia nyuma ambavyo vinatuhusu sisi, watoto zetu, familia zetu. So sijaona haja ya kugombana au kuleta beef, kuleta na mtu ambaye alifanya nikawa Rayvanny.
Sasa hivi unaweza ukampigia labda mkasaidiana vitu, ukamwomba kitu.
Yeah, he's my brother, tunaongea all the time.
Mimi wakati nakuja Rayvanny, nimekutana na vitu vya ajabu mzee. Nimekutana na G-Wagon, nimekutana na Rolls Royce Double R. Mimi kwanza nikanyamaza. Honestly speaking, kiukweli unajua sijui kwa nini, lakini sisi tunaaminiki labda msanii anamiliki Rolls Royce, Diamond. Ndio tunavyojua hivyo, lakini next level hapa kama utaniruhusu how nataka kufahamu. Acha niulize hiyo.
Mando.
Bro, mbali ya muziki labda nimeona na ubalozi wa kampuni mbili tatu. Sehemu gani nyingine ambayo labda wewe anatengeneza pesa? My brother is so okay.
Ah, Mando. Ah, mimi nafanya muziki.
Yeye ni mwaka gani ile bwana?
Naimba muziki. Unataka kuifanyia birthday nini? Gari yako naulizia unataka kuifanyia birthday? Hamna.
Man, wow.
Ni usafiri tu. Kama nilivyokuambia, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwenye kile kitu ninachofanya. Naimba zangu muziki na hiyo Mungu anajalia tunapata riski, ndio hivyo unaona hizo vitu.
Ina muda gani yule my brother? Sio mbaya kuuliza bwana, kwa sababu unajua vitu kama vile kwa wasanii ni vitu ambavyo vinakuza thamani kwa msanii.
Kweli. Nimeinunua sio muda. Ni mpya.
Okay.
Yaani wewe umekuja kabla sijaiposti.
Bwana.
Yeah.
Wow. Kuna kipindi ulipata tangazo la Favor la perfume la Marekani. If I'm not mistaken.
Yeah, inaitwa Flach.
Fla.
Flach by Rayvanny. Ile ni perfume yangu mimi.
Ah.
Ambao ratiba zilikuwa zimeingiliana. Tumeshaenda Paris, tushafanya testing. Kuna package yake tayari. Kwa nafikiri sio muda tuta launch.
Okay. Ile ni second hand au yenyewe kabisa? Maana watu hawachelewi ile second hand ile Royce.
Hamna mambo ya second hand kwenye Rolls Royce.
Ni kwa nini umeamua gari zako nyingi ziwe nyeupe?
Yes, I like white. Unajua rangi zinaongea. Ndio maana ushaonaga ukiwa umechoka, ukafika labda umesafiri, labda unaenda sehemu ukafika hoteli ukakuta ndani mashuka meupe. Uone kama unaona kama you feel calm.
Yeah, kuna kitu kinapungua. Yeah.
Ndio white ambavyo mimi nikiona. Hata wewe na ma stress na nini, lakini ukishaona kala nyeupe kichwa kinatulia.
Kwa sasa hivi inawezekana Rayvanny ndo anamiliki magari yenye thamani zaidi.
Ah, sitaki
G-Wagon, Rolls Royce.
Sitaki kujua sana. I'm trying.
Okay, utaturuhusu labda tuchukue clip? It's okay.
Ah, sio mbaya. Sio mbaya.
Yeah.
Ingawa sasa si mpaka niposti mwenyewe.
Ah, sije ndo kwenye kipindi, kwenye interview.
Utaionyeshaje sasa? Sio mbaya.
Yeah.
It's not a problem.
Not a problem.
Yeah.
Sawa. Bwana, mimi na issue nyingi sana za kuzungumza na Rayvanny kiukweli. Yaani leo niweza nikakaa nikachukua hata wiki nzima tuendelea kuzungumza kuhusu vitu vingi sana vya kuongea, na nahisi ambavyo vya msingi sana tumeviongea, na mimi niliapa kabisa nikipata interview na Rayvanny sitataka kuzungumzia mambo ya kimahusiano.
Kabisa. Ah. Kweli.
Alright bro?
Uko sawa.
Yeah, kabisa nikasema hivi inaonekana kama ni personal sana.
Kweli.
Ingawa vitu vingine vinakuwa vina inspire watu, labda watu watataka kufahamu ndoa ya Rayvanny na Faima imekuwaje, labda kama utakuwa na unaweza kuizungumzia.
Kweli. Kweli. Swali, mwanzo ulikuwa na idea nzuri lakini sijajua saizi umetokea. Mpaka naona maiki imekuja tena. Na ulisema hutazungumzia.
Labda watu sikutaka, lakini sasa watu wanaanza kueleza labda ndoa.
For now mimi sitaki kuongelea sana mambo ya mahusiano. Yeah, sitaki kuongelea sana mambo ya mahusiano. Lakini Lakini niko sawa.
Uko sawa?
Yeah.
Okay, sawa. Mimi naamini bwana tumepata kitu kizuri sana kwa leo. Vitu vingi sana vya kuzungumza, lakini sasa tunaweza tukakaa na msanii hapa tukatengeneza documentary sasa jamani, sio interview tena. Tumepata vitu ambavyo ni vya msingi sana kuzungumzia. Na Rayvanny, maybe ulisema only in stadium, yaani wewe show zako zote sasa hivi ni viwanjani. Na umetoka Sudani, umekuja Benjamin Mkapa na umesema unatamani kuijaza again. Lakini moja ya kitu ambacho sisi tuna struggle sana, tunaona Nigeria wanafanya ni kujaza vitu kama O2 Arena, maukumbi makubwa huko ambayo ni maarufu pia kama Aqua, Paris na vitu kama hivyo. Sisi hatujafika level hiyo kabisa, unavyoona bado tuko mbali sana au tuko karibu?
Kwenye kusema tuko karibu nitakuongopea. Ni kazi sana, ni ngumu sana. Lazima uwe na fan base kubwa sana nje, worldwide. Kwa sababu zile kumbi ni kubwa sana. Hata ambao wanazijaza zile kumbi ni watu ambao wana influence kubwa. Kwa hiyo sio kwamba haiwezekani, it's possible, kila kitu ni hatua. Sana ni kusupport. Na East Africans tuko wengi sana. Naamini Africans wako wengi sana duniani huko. Kwa hiyo kama Watanzania tu au watu tu ambao wana wa East Africa, hata sijaenda huko mbali, labda Kenya, Burundi, Rwanda, Congo, wanajaza pale.
Okay.
Kwa hiyo ni swala tu la support, Kuamua pia.
Kuamua pia.
Lakini pia ukiwa hujatoka ni kazi kubwa. Lazima utengeneze fan base mataifa tofauti tofauti ili uweze kupata nafasi. Lakini kinachotutesa sisi pia ni catalog.
Okay.
Catalog yetu kidogo ina changamoto. Unajikuta mtu umetoa nyimbo international, umeleta fan base, wanafuatilia kazi zako. Lakini sasa ukifanya hiyo kazi lazima utoe nyimbo za hapa Bongo pia.
Ili uendelee.
Ngoma yako ili hapa pia watu hapa wasikusahau.
Okay.
Wakati unatoa nyimbo ya hapa, wale ambao walikuwa wamependa wimbo wa kwanza kule, ushawa distract tena.
Okay.
Kwa hiyo unakuta unataka huku, ukirudi huku Una huku unataka, huku unapoteza, unatoka huku tena na huku unataka tena.
unataka pia.
Nafikiri pia ni changamoto.
Okay, ulitaja Grammy, unaiwishi sana kuishinda Grammy. Kitu gani ambacho wewe unahisi bado una deserve na hujakitimiza unatamani kukitimiza kimataifa?
Hivyo Grammy, pia show zangu pia mwenyewe zaidi kufanya hivyo kama unavyosema O2 Arena, hizo mambo ya Barclays Center, ya tour za nje.
Tour za nje. Kwa nini hasipo sasa hivi kwa Rayvanny?
Tunafanya mbona?
Hizi tour zako kama wewe yani. Nimeona tu media tour ndo unafanya sana nje.
Tunafanya. Kama hapa mimi naenda Sweden na show kwenye nafanya, kuna sehemu na perform Europe.
Okay.
Kwa hiyo nafanya. Mando mimi nimefanya hizi tour za US huko 2016.
Yeah, I remember. Yes, yeah.
2018 nimefanya Europe tour. Kwa sasa hivi mimi naenda na show Sweden, na show Germany nadhani Copenhagen. Nafanya mbona.
Katika issue ya kumalizia, watu wanasema ili uweze kujifunza vitu vya kimataifa, pata exposure kubwa zaidi. Ni at least tuige kama kina Rema wanavyofanya, kina Wizkid maybe wanahamia London, wanahamia Paris, wanahamia Marekani kujifunza vitu. Sisi wasanii wetu wako Bongo sana muda mwingi.
Sana kweli.
Tunawezaje kujifunza hivyo vitu? Na wewe ni mmojawapo wasanii wa international na daily tuko hapa. Tulishakuona miaka kadhaa unaenda kwenye Paris Fashion Week, lakini nao huendi tena.
No, sio kwenda tena. Utaenda tu kila siku, huwezi. Unapobidi kwenda unaenda, ambapo hutaki kwenda. Kwa mfano sasa hivi nilikuwa nakwambia wewe natoa kazi India. Maana nilienda huko nafanya. Labda tuongee tu kiujumla ni kwamba lazima uwe na timu ya international. Lazima uwe na ma PR ambao wanajua msanii wetu atatokea hapa, msanii wetu atatokea hapa, msanii wetu atafanya hiki, msanii wetu atafanya hiki. Swala sio tu kuhamia nje. Utahamia London, ehe, unafanya nini? Huna watu wanaweza kufanyia vitu na nini. Kwa hiyo ni team. Kama mimi nina team na watu ambao wananifanyia vitu vangu, na watu ambao wanajua bana hapa Rayvanny anatakiwa afanye hiki, Rayvanny kuna hiki, kuna kitu hiki, kuna kitu hiki. Yeah.
Okay. So we are good now.
We good.
Okay, thank you. My brother, tumepiga story na Vanny Boy. Tumezungumza vitu vingi. Mimi naamini vitu vingi vya msingi tumevizungumza ambavyo ulikuwa unatamani kuvisikia akizungumzia na huenda hakuwahi kuzungumza popote. So na uhakika kabisa tumepata kitu na naamini kitokea kingine Rayvanny, kwa sababu ni nyumbani hapa, tutaomba interview tena, tutazungumza, au sio? Mimi naitwa Almando,